Hadi humu bandia akaumu.
Atusaidie Yesu.
Mungu jamani, watumishi, kanisa linalokuja tusipoangalia litakuwa la ajabu, litakuwa shida kweli. Wa mabinti waliookoka wanaiga huko nje vitu vya ajabu. Miongoni mwa fashion nguo zako ulizonazo na suruali zimo, majinsi ya nini? Ya nini? Eti nguo ya kutokea hamna, kashome moto, unaenda jehanamu mzima mzima. Mimi nakwambia jehanamu unaenda, yaani ukitaka usiambiwe haya, yaani unaenda jehanamu mzima mzima, hivyo hivyo ulivyo, jehanamu unaenda kabisa. Waambieni marafiki zenu, unapokuwa popote waambie watu, waelekeze. Hatuwezi kuenenda hivi, kanisa haliwezi kwenda hivyo. Watu waliookoka na Yesu akafa msalabani akachoma mikuki kweli hivi, yaani Yesu akubali mtu bandia aende mbele yake bandia? Kama leo hii ukiitwa tu na rais au na mtu wa heshima, unaenda kwa kujiheshimu, sembuse mbele za Mungu. Hivi ni dharau gani tunaomuonyesha Mungu? Halafu leo hii tunaogopana makanisani, watumishi wa Mungu wengine hawasemi hadharani. Hapana, mtu anayetaka kumfuata Yesu ni lazima ajikane mwenyewe.
Amen.
Kama Yesu alivyojikana kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, vile vile na wewe inabidi ujikane, ujitwike msalaba, umfuate. Biblia inasema kuacha enzi sio mchezo. Kuacha enzi sio mchezo ndugu. Enzi ya kimbingu sio enzi ya duniani, enzi ya kimbingu sio mchezo. Kuja kukomboa ulimwengu sio mchezo hata kidogo. Leo hii makanisani vijana hatuambiani ukweli. Tena jehanamu ndugu yangu, kama mionekano yapo tu. Unyoe funky, unyoe nini, wewe kama kichwa chako ni duara, ni duara tu. Unyoe kiduku, si kipara, yani hata kama nini kichwa chako ni duara, ni duara tu. Tulia, Mungu amekuumba. Mtukuze Mungu kwa hilo duara, umtukuze Mungu, utukufu wa Mungu uje. Hii dunia hakuna chochote cha kukufaidia, mambo yote ni ubatili. Wanadamu watakusifia leo, mwisho wa siku tena watakusema tu. Wewe mche Mungu, kuwa mtaua. Kumcha Mungu ndio faida, kumcha Mungu ndio maarifa. Vijana, jana tumejifunza habari ya mafundisho. Wengine mafundisho hamji, wanafunzi wengine eti hamji kwenye mafundisho. Sisi wengine tulikuwa tunaenda kanisani na nguo za shule, unatoka shule unapitilizia. Mungu atuhurumie. Tunahitaji kumfuata Mungu kwa kweli.
Amina.
Tutambue nini maana ya wokovu.
Yes.
Roho Mtakatifu ametufundisha vizuri mno na tumeona uweza wa Mungu. Tumeona kabisa nini maana ya wokovu. Tumeona ni kwamba tumetoka kwenye asili ambayo ilikuwa ya upotevu, tumeingia sasa kwenye himaya ya Mungu. Ni lazima tuishi kwa maelekezo ya Mungu ili tuupate uzima. Maana kilichowafanya wapoteze ule uzima wa kwanza ni kwa sababu walienda kinyume na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo na leo ukienda kinyume na maelekezo ya Mungu utaupoteza uzima wa milele. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Basi neno la Mungu limekujia katika jioni ya leo. Najua limekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunatamani kuwa na Roho Mtakatifu ili kuweza kuyashinda haya. Ili kuweza kuyashinda haya tunatamani Roho Mtakatifu. Ili kuweza kuyashinda haya tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi lolote, hatuwezi. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hatutoweza. Mungu atuhurumie.
Mtafute sana Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, popote uwapo, nyakati zote, mtafute Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio atakupa kuyashika haya yote ambayo umeyasikia leo. Yeye ndiye atakupa kuenenda katika haya. Mabinti na vijana, tubadilike, maana sisi ndio kanisa lijalo. Tusilete ushetani kanisani. Tusilete ushetani kanisani. Tusilete ushetani kanisani. Kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate kweli kweli. Acha mchezo. Acha mchezo na wokovu. Usiendeende, ishi maisha ya utakatifu, maisha ya utauwa. Yesu alikubali kuacha enzi kwa ajili yetu. Tumtake sana Roho Mtakatifu. Tumtake Roho Mtakatifu. Roho shuka tena. Roho shuka Roho tujaze tena.
Tena.
Yewe Roho tujaze Roho shuka tena.
Tena.
Yewe Roho tujaze Roho tujaze tena. Imba kwa imani, Roho tujaze kama siku ile,
Tena. Kama
siku ya Haleluya.
Pentekoste.
Yewe Roho ushuke kama siku ile, kama siku ya Pentekoste.
Tena.
Ewe Roho ushuke kama siku ile,
Tena. Kama
siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, pokea sifa na heshima na utukufu. Wewe ndiye Mungu wetu tunayekuomba na kukuabudu kila itwapo leo. Bwana, bariki neno lako la uzima ambalo Bwana umeliachilia ndani yetu katika siku ya leo. Neno hili Bwana likawe chachu katika ulimwengu, likawe chachu kwa watu wote ambao watalisikia neno lako Baba, likawe chachu kwa kila ambaye atalipokea na wale ambao wamelipokea, likawe chachu kwenye maisha yao, likawatoe hatua moja, likawapeleke hatua nyingine. Wale waliokuwa kwenye vifungo na mateso ya dhambi kwa kutokujua nini maana ya wokovu kwenye maisha yao, neno hili Bwana litakapowafikia likawaboreshe, likawatengeneze, likawahamishe, likawatoe katika mstari ambao ni mbovu, likawalete Bwana kwenye mstari wako ambao ni uzima. Haleluya! Oh, sante Bwana, neema yako Baba ikaonekane kwenye maisha yao. Oh, haleluya. La, la, la. Oh, sataya bakasa lilabakosha la baba likasata ya bakole bakalilama likalabosela bakasha lilabakosha la bakilama yandalama usatala baba osatarikalaboshalama likasata ya Ya makonda la bakila mayonda baba. Osata ya makoshiri makandiri ya bosere bakayaba. Haleluya. Rikasata ya makesha laba. Rikasata ya makoshe tere makoya la bakilaba. Osata ya makosha laba. Rikasata la bakinda la makole baba. Osati kala makosha laba.
Katika jina la Yesu.
Shalaba. Yes, atalaba kila baba. Orikazila makotele marila makola baba.
Bwana
Ola bakila bayela makalila bolela makoya lalila bosatayaba.
katika Bwana, hakika Bwana
Woo! Haleluya, haleluya.
hakika Bwana
Haleluya. Oh, Mungu kawaguse
katika jina la Yesu.
popote watakaposikia habari, Bwana ikawabadilishe maisha yao.
Yesu, Jenga nia ya kila mmoja mmoja,
Ninakushukuru Mfalme Yesu ambaye ni mwokozi wa wanadamu wote.
fanya upya tena katika jina
Habari zako zikaenee dunia nzima, walio wengi Bwana wakujue, walio wengi Bwana wakufahamu, walio wengi wakutambue Yesu.
uzima, nasi jenga maana
Wale wasiokujua Bwana wakaione nuru yako. Haleluya. Hakika nuru yako Bwana ikangaze, hakika nuru yako iangaze kwa binti yule, hakika nuru yako iangaze kwa kijana yule, hakika nuru yako iangaze kwa mtoto yule. Pokea sifa na heshima, maana unastahili, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Oh, unastahili.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu,
Oh, haleluya Bwana. Oh, haleluya. Yes.
amen. Basi ubarikiwe ulisikia neno hili.
Amen.
Mungu akubariki, akutendee mema, upate kutambua ya kwamba kumbe wokovu ndiyo maisha ambayo Mungu alitaka tuishi. Maisha ya utakatifu ndiyo asili ya Mungu. Biblia inasema Mambo ya Walawi 19 mstari wa 2, Mungu anawaambia Israeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anawaambia Israeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nitoe nafasi hii, labda utakuwepo yeyote ambaye unaweza ukasema mimi nahitaji kujinyenyekesha mbele za Mungu kutokana na neno hili ambalo nimelisikia, nahitaji Mungu atende kitu kwenye maisha yangu. Karibu, nafasi ipo wazi, tuombe na wewe. Bwana afanye upya maisha yako. Bwana afanye upya maisha yako.
Yes.
Unaweza ukakaribia mbele, piga magoti.
Yes.
Bwana afanye upya maisha yako. Mungu anapenda watu wanaonyenyekea. Bwana afanye upya maisha yako.
Ndiyo Bwana.
Haleluya.
Ndiyo Bwana.
Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, pokea sifa na heshima na utukufu. Wewe ndiye Bwana uliyetutuma kwenda ulimwenguni kote kwa ajili ya kuhubiri Injili. Baba, tazama mtu wako huyu yuko mbele zako wakati huu Bwana, ameyatoa maisha yake kwako sasa kwa ajili ya kukufuata wewe.
Yes. Yes.
Nawe kama ulivyosema ya kwamba umekuja ili utupatie uzima, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 2 na wa 3, naye ameufuata huo uzima katika ukufahamu wewe Bwana, nami namuweka mikononi mwako mtumishi wako huyu Bwana. Tazama kujitoa kwake, tazama moyo wake wa kupondeka. Baba, ukamsaidie na wowote wanaotusikiliza na wowote wanaotutazama kutoka pande zote za dunia, ambao wanatazama mafundisho haya, ambao wanatazama hubiri haya, Bwana ukawaguse, Bwana ukawaguse popote walipo Bwana, ukapate kuwagusa, ukapate kuwahuisha.